Kwa jina naitwa Michel Allard. Nimeishi hapa kwa muda mrefu na napenda sana kuendesha pikipiki, kufanya mazoezi. So hapa uwanjani wa Lakilaki nilikuja kuanza mazoezi mwaka kama 2009. Wakati ule watoto wangu wa kiume wawili walikuwa ni watoto sana, wana umri chache na walianza kuendesha pikipiki. Kwa hivyo nikasema mimi siwezi nikaachwa nyuma, afadhali na mimi nijiunge kwenye mazoezi hayo. Kwa hivyo kuanzia hiyo mwaka 2009 nikaendelea mazoezi, kila wakifanya mashindano hapa Lakilaki tulikuwa tunakuja kama wafamilia kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya kukaa na wenzetu wa pikipiki na kufurahi tu. Mchezo wa pikipiki ni mchezo ambao inapendesha sana kwa sababu inatoa fitness kwa mwili. Ni sawa sawa na kwenda kwenye gym, ila unafanya mazoezi kwenye sehemu pawazi, kwenye mazingira mazuri, hewa nzuri. Haya maboresho ambayo yamefanyiwa hapa kiwanja cha Lakilaki sio madogo, ni maboresho makubwa ambayo yalifanywa na mkuu wa mkoa, na tunamshukuru sana kwa tusaidia kutengeneza hii kiwanja ambao kwa kweli ni kwenye hali ya juu. Jinsi ilivyo sasa hivi ni kama ilikuwa ni ndoto yetu, na sasa hivi nafikiri ndoto yetu ndio imekuwa kweli. So tunashukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuweka interest zake kwenye sport ya pikipiki, kwa sababu wote tunalenga hiyo zawadi na hatujawahi kupata zawadi kiasi hicho. Yaani zamani tulikuwa tunashindana hata kwa bure au kwa 50,000. Sasa hiyo milioni 10 hiyo ndio utaona wachezaji kweli wanajitahidi sana. Kesho Jumapili tarehe 14 mwezi wa 7, mashabiki kutoka Arusha wasikose kufika hapa kiwanja cha Lakilaki. Nafikiri mtakuja kuona show ambayo hamjawahi kuona katika maisha zenu.